Ndugu watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma. Leo tunakuletea kipindi kwa ufupi kinachohusu uchimbaji wa bwawa la samaki. Kama tunavyojua sasa hivi ufugaji wa samaki unaongezeka kwa kasi, wafugaji wengi wanaingia katika miradi hii ya ufugaji wa samaki, lakini changamoto iliyopo ni kwamba elimu na ujuzi wa ujenzi wa mabwawa ya samaki bado ni changamoto. Na sisi Mkulima Smart baada ya kuona hii ni shida, kwa hiyo imeona tutoe elimu kwa muda mfupi, tushauri na pia tujenge mabwawa ya kufuga samaki kwa gharama nafuu. Kama unavyoona katika video, hayo ni baadhi ya mabwawa ya kufuga samaki, ambao mabwawa haya ni ya kujenga. Kwa hiyo unaweza ukajengea bwawa kwa kutumia cement, kokoto na zege, ukajenga mabwawa ya kufuga samaki. Lakini vile vile sehemu yenye maji mengi na udongo wa mfinyanzi unaweza ukachimba bila kujengea na ukaweza kufuga samaki. Kuna karatasi maalum ambapo ukichimba unaweza ukavisha hiyo karatasi basi ukaweza kufugia samaki. Unaweza ukatumia matenki ukawa umeyatengeneza kitaalam kuweza kuingiza maji inlet na kutoa maji outlet na kuweka chujio, basi pia hiyo ikawa ni sehemu ya kufugia samaki. Kipindi hiki cha leo tutakuambia sifa zinazostahiki kufugia samaki. Eneo linalofaa kufugia samaki ni lazima liwe lina maji ya kutosha na maji ya uhakika kwa mwaka mzima. Eneo la kufuga samaki linatakiwa liwe lina udongo unaoweza kutuamisha maji kama hautajengea. Eneo zuri la kufuga samaki ni kuwa lisiwe lina historia ya mafuriko, liwe ni sehemu ambayo iko juu kidogo, ili hata mvua zikinyesha kwa wingi basi isiweze kuathiri mradi wako wa samaki. Vilevile eneo linalofaa kufugia samaki ni eneo linalokuwa linafikika kwa urahisi, ambapo wateja wanaweza wakaingia na kutoka. Kwa hiyo pia hiyo ni sifa mojawapo ya sehemu inayofaa kujenga bwawa la samaki. Eneo linalofaa kujenga bwawa lazima liwe lina eneo la amani, watu wawe wanapenda huo mradi, maana ikitokea mtu mbaya akaweka mafuta au povu la sabuni, basi samaki wote watakufa. Kwa hiyo eneo lazima liwe lina usalama wa kutosha. Na pia ni vizuri kuwa umefanya tafiti ya soko ya samaki ili iwe rahisi wakati wa kuvuna uuze kwa urahisi. Mfugaji anayetaka kufanikiwa ni vizuri akajenga mabwawa ya kudumu, na inafaa yajenge kwenye ardhi anayoimiliki, sio ya kukodi. Maana kama una kodi, mwenye eneo anaweza akakwambia anahitaji kubadilisha matumizi, basi ukakuta unaingia kwenye changamoto. Bwawa la samaki yote, iwe la kuchimba, la kujengea, vyovyote vile, lazima liwe lina sehemu ya kina kirefu, ambacho hiyo sehemu ya kina kirefu itakuwa na mita 1.5, na iwe na sehemu ya kina kifupi ambayo inaweza ikawa ni 0.8 mpaka mita 1 kwenda chini. Na pia bwawa bora lazima liwe lina sehemu ya kuingiza maji inlet, na pia chini liwe lina sehemu ya kutoa maji outlet. Na pia bwawa la samaki lazima liwe lina sehemu maalum ya kurutubisha bwawa. Na vilevile ukishaweka maji, basi ni vizuri bwawa juu ukawa umefunika aidha kwa nyavu au wavu wowote ule, ili mradi tu Jinsia moja. Samaki wasizaliane kwenye bwawa, kwa sababu wakishazaliana itaathiri sana ufugaji wa samaki, watadumaa, watashindiliana na utashindwa kupata faida. Kwa ufupi, haya ni maelezo au ushauri. Ukitaka kupata zaidi, basi tupigie. Sisi ni Mkulima Smart Initiatives, na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.